Itakapoanza wanatakaje? Kwa hiyo Ukristo unatakiwa ufe.
Sasa Ukristo ufe vipi wakati tunaambiwaga Ukristo ndio unaokuja kutawala dunia zima, Uislamu na uliwa?
Ukristo nao haumo, hautakiwi. Kwa hiyo wakimaliza Ukristo watakuja na Uislamu ukiwemo, na Uafrika vile vile ni kama tamaduni inatakiwa iondoke, ili watu wabaki hawana dini, ndio waje na mfumo mpya duniani.
Ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwamba tunakaa hapa na Mwalimu Abubakar Kada tukijadili kuhusiana na historia ya kanisa, historia ya Ukristo. Natumaini kwamba utakaa na utajifunza mambo mengi. Leo ni mwendelezo, ni sehemu ya pili tunaweza tukasema hivyo, japokuwa kwenye vipande itakuwa kama ni ya tatu, tukitengeneza hiki kipindi ambacho kitakuwa kinafundisha hasa historia ya kanisa ambayo hasa huwa inajikita katika historia ya Ukristo wenyewe, kuanzishwa kwake kama kanisa mpaka hapa. Lakini leo tutakuwa tuna focus katika kipande kidogo ambacho cha historia ya kuanzishwa kwa makanisa ya kiroho, kwa sababu tukizungumzia kanisa ni kama kanisa moja, lakini tukitoka huko nje tunakuta kuna makanisa mengi sana. Natumaini kwamba utakaa na sisi na utajifunza hiki ambacho tunaenda kuongelea. Mwalimu, habari ya leo na karibu kwa sababu ya kipindi hiki.
Naam, kwanza nikushukuru tena kwa mara nyingine tena kwa kuweza kukutana tena katika kipindi hichi na kuweza kubadilishana mawazo. Kama tulivyosema, lengo letu sisi wala si ushindani wala ushabiki.
Ndio.
Lengo letu sisi ni kuelimishana na watu kuweza kujifundisha, kwa sababu mwisho wa siku kila mwanadamu ana uamuzi wake binafsi.
Sawa sawa.
Kwamba haiwi kwamba wewe maadamu umesikiza kipindi hichi kwamba utalazimishwa kuwa Muislamu au utalazimishwa wewe kufuata dini nyingine yoyote, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuchanganua na kufafanua baadhi ya mambo. Jana tulizungumza
Sawa sawa. Kabla tujaenda sana nimepata swali moja ambalo limeonekana kidogo ni ajabu, kwamba ni ajabu sana, inawezekanaje Sheikh anajadili historia ya kanisa, kwamba Muislamu anajadili mambo ya Ukristo, anayajuaje?
Naam, kwanza, na hii ni changamoto kama tumesema kwamba lazima tusome vitabu vyote.
Okay.
Sisi kwa mfano mimi nimesomeshwa comparative religion, yaani elimu ya dini linganishi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nimesoma na nimesomeshwa na walimu wa kutosha kabisa.
Ndio. Okay.
Na kwa maana hiyo sasa najua, sio sana kwamba najua sana, lakini maana huwezi ukaanza kujisifu, lakini kwa kiasi fulani nimesoma kwa upande wa Kristo na upande wa Uislamu, nimesoma kwa njia ya comparative.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo maana tuna na si dhambi hata kwa Mkristo kusoma Qurani, kusoma Bukhari.
Religion. Okay. Okay.
Na nikwambie Wakristo wengi sasa hivi wanasoma Uislamu.
Okay.
Wakristo wengi wanasoma vitabu vya hadithi, wanasoma Qurani, tena wengine wamezama kabisa.
Okay.
Wengine mpaka wanapata degree.
Okay.
Kwa sababu ukienda kama nchi kama Misri, Lebanon huko, unaweza kukuta Mkristo ana PhD ya Islamic knowledge.
Ndio. Okay.
Lakini ni Mkristo. Kasoma, na hata ukitaka walimu pengine wa kusomesha masomo ya Kiislamu unaweza kupata Wakristo wakawa ni walimu wakaja wakasomesha.
Okay.
Kwa hiyo haya ni mambo ya elimu tu. Sema nchi tumechelewa kidogo, lakini wenzetu mambo haya wameanza muda mrefu, wanasoma pande zote, na ndio vizuri ili uweze kujifundisha.
Sawa sawa.
Naam.
Tuendelee sasa kutoka jana tulichoishia na leo ambacho tunaingia sasa kwenye makanisa ya kiroho.
Naam. Naam. Haya makanisa ya kiroho ni makanisa ambayo hasa wanajiita wao ni waliookoka.
Ndio.
Hawa makanisa waliookoka ndio mara nyingi sana yanaitwa makanisa ya kiroho, ambayo haya sana wanaitwa walokole, yani waliookoka.
Okay.
Shafahamu?
Ndio.
Hawa pia nao ni Wakristo.
Okay.
Kwa sababu kama tulivyosema, Ukristo ni dini kubwa, ina madhehebu. Na tunaposema madhehebu maana yake ni uelewa.
Okay.
Neno yani katika madhehebu katika dini ni jinsi gani wewe ulivyoelewa.
Ndio.
Kwa mfano hata katika sisi katika Uislamu tuna madhehebu.
Ndio. Okay.
Kwa mfano sisi tunaitwa Ahlus Sunna wal Jamaa.
Okay.
Tuna maimamu wanne, kuna Imamu Shafi, kuna Imamu Maliki, kuna Imamu Abu Hanifa na pia kuna Imamu Ahmad bin Hanbali.
Okay. Okay.
Wote hawa ni maimamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa.
Okay.
Sasa lakini wote hawa wanafundisha suna zile zile za Bwana Mtume, lakini huwa wanatofautiana wakati mwingine katika kuelewa.
Okay. Ndio. Okay.
Ndio maana ya madhehebu.
Okay.
Kwa mfano Imamu Shafi yeye anasema mtu akimgusa mwanamke hana udhu, inabidi akatawadhe.
Ndio. Okay.
Imam Maliki anasema hapana, ukimgusa mwanamke wewe udhu unao. Lakini wanatofautiana kwenye aya.
Okay.
Kwa mfano kama katika ile aya surati Maryam, Mariamu anasema kwamba mwanamume hakuna hajaguswa na mwanamume.
Ndio.
Lakini anaposema hajaguswa na mwanamume anamaanisha hajaingiliwa.
Ndio.
Kwa hiyo hoja ya Imam Maliki anasema kwamba huyu Imamu Maliki anasema kwamba huyu Kugusa hapa kuna maana ya kuingilia.
Ndio. Okay.
Shafi anasema hapana, kugusa hapo ni kwa maana ya kugusa.
Mkono shikapo. Okay.
Yaani kumshika mwanamke bila kizuizi, udhu huna.
Pote, okay.
Kwa hiyo madhehebu katika Uislamu ni hiyo.
Okay. Okay.
Ndio mtazamo wetu, sio madhehebu. Lakini mwisho wa siku si Waislamu madhehebu zetu ni tofauti na wenzetu, kwa sababu sisi hata tukiwa madhehebu Shafi, Ibadhi, Shia, tunaswali msikiti mmoja, hata kumfuata imamu mmoja.
Okay.
Tofauti na Wakristo, wao madhehebu yao sasa yamekuwa kama dini kabisa, kwamba mlokole na Mroma wanaweza waswali misa moja.
Okay. Ndio.
Sisi Waislamu hata pale Maka wakienda pale kufanya hija, imamu anakuwa mmoja, na pale Maka ni Masuni ndio wanaendesha ile Maka.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hata Shia akienda pale atamfuata imamu wa Kisuni.
Na Shia wapo upande gani sasa?
Shia wako upande wa madhehebu katika madhehebu kubwa za Kiislamu.
Okay, lakini sio pale Maka.
Pale Maka sio wengi, lakini wengi wako Irani na pale jirani Yemen wapo. Na hata pale Maka wapo, Saudi Arabia mashia wapo.
Okay.
Kuna mji unaitwa Dammam, wapo wengi tu.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku sisi Waislamu madhehebu yetu tunaswali msikiti mmoja. Hata kama tuna mitazamo tofauti, kwamba tunatofautiana kwenye baadhi ya mambo, lakini bado tunakubaliana, tunaswali katika msikiti mmoja ndani ya imamu mmoja, wala haina shida.
Okay.
Sasa wenzetu wa Kristo nao wana madhehebu.
Ndio.
Madhehebu ambazo nimezitaja ni kama za jana nimesema kwamba kuna Roman Catholic, kuna Orthodox, alafu kuna Lutheran, kuna Anglikana, alafu kuna Makristo kuna madhehebu ya Kikristo ya kilokole kama Assemblies of God, kuna Baptist,
Ndio. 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 Okay.
Seventh Day Adventist, wa Sabato hawa, na makanisa mengine mengi ya Kikristo ambao wao wote kimsingi wanaamini Ukristo na Utatu Mtakatifu.
Okay.
Tofauti yao tu, nimeona kanisa moja tu kama wale wa Jehovah Witness ndio wanasema Yesu sio Mungu. Lakini makanisa yote ya Kikristo niliyaona kwamba yote wanakubaliana kimsingi kwamba Yesu ni Mungu na wanakubali Utatu Mtakatifu.
Okay.
Huo ndio Ukristo. Sasa kama mtu mwingine anasema bwana mimi Yesu ni mwana wa Mungu sio Mungu, huyo hajawa Mkristo kamili.
Okay.
Mkristo kamili ni yule anaamini Utatu Mtakatifu na anaamini Yesu ni Mungu. Huo ndio Ukristo. Kwa hiyo jana nimejaribu kuzungumza kwa uchache kuhusu madhehebu ya Roman Catholic, nikajaribu kuzungumza, lakini nikawa na hoji baadhi ya vipengele kwamba inakuwaje leo Tanzania kuna baadhi ya makanisa wanakuwa na bendera za Israeli.
Ndio. Ndio. Yes.
Ulinielewa vizuri eh?
Ndio.
Na haya ni makanisa ya kilokole, makanisa ya kiroho.
Ndio. Okay.
Na Waisraeli hawa ndio walimkataa Yesu.
Ndio.
Na ndio wanatawala pale Israeli, na wale Wayahudi walioko pale Israeli wakina Netanyahu na wenzake wana misimamo mikali sana kuhusu Wakristo.
Okay. Ndio. Okay.
Nimeona hata baadhi ya klipu Wakristo wakihubiri kule wanatemewa mate na Wayahudi. Hawataki Wakristo kwa sababu kwanza wanaita Wakristo kwamba ni waabudu masanamu, wanawatukana sana Wakristo.
Okay.
Wayahudi hawawaamini. Lakini leo kuna baadhi ya Makristo au makanisa ambayo yanaweka katika makanisa yao bendera ya Israeli. Sasa mimi nataka nizungumze hichi kipengele vile vile ili watu waweze kujua.
Sawa. Maana hapa ndo tutakuwa tumeingia kwenye walokole moja kwa moja, makanisa ya kiroho.
Je, kwa nini wanatumia bendera ya Israeli?
Ndio.
Sasa hapa kuna msingi mkubwa sana ndugu Simulizi, bana kuita Simulizi ndio jina lako aka, kwamba Wakristo
Ndio. Ndio.
wana utabiri wa maandiko ambayo wenyewe huwa wanafuata hayo maandiko, kwa sababu taifa la Israeli la leo unaoliona pale Israeli halikuwepo
Okay. Okay. Ndio. Okay.
miaka 2000 iliyopita, hakukuwa na taifa la Israeli.
Okay.
Ndio maana juzi nilizungumza kwamba mwaka 70 AD Wayahudi walipigwa na Waroma na wakateketezwa.
Ndio. Okay. Tunaposema miaka 2000 iliyopita halikuwepo taifa la Israeli pale Israeli, maana yake lilikuwepo taifa gani sasa? Kwa sababu nasikia Wapalestina ndio wamekuja baada hata ya Waisraeli.
Ile nchi sasa wakati wa utawala wa Roma ndio waliita Palestine. Wa Roma ndio waliita jina Palestine
Okay. Okay.
baada ya kuwatimua Wayahudi pale.
Maana yake ilikuwepo kwanza Israeli, kwa sababu nikisomaga hata Qur'an naona inayotajwa ni Israeli, sio hata Palestina.
Kwa sababu Israeli kwa maana ya utawala wa Mfalme Daudi na Suleimani, Israeli ilikuwepo pale, ni nchi na ina wafalme.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo huwezi kuzungumza mji wa Jerusalem na Israeli ukamkataa Mfalme Daudi.
Okay.
Na Daudi wakati anatawala pale alikuwa inaitwa nchi ya Israeli.
Okay.
Na Qurani imeita Bani Israel, watoto wa Yakobo.
Ndio.
Hilo jina lao ambalo walikataliki. Sasa wakati wa Nabii Daudi ilikuwa inaitwa Israeli.
Okay.
Lakini palitokea matatizo baada ya kufa Nabii Suleiman na Nabii Daudi.
Ndio.
Wayahudi waliacha mwongozo wa Mungu. Na Mungu ana kawaida moja kwa Wayahudi. Amewawekea utaratibu kwamba wale wanapokiuka taratibu zake analetea watu anawapiga.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kufa Nabii Suleiman wakagawanyika, kukawa na nchi mbili.
Okay.
Katika nchi hiyo hiyo kukawa na utawala unaitwa Israeli, kaskazini mwa Israeli, ambao mji mkuu wake ni Samaria.
Ndio. Ndio.
Nchi ambayo inaitwa Israeli, mji mkuu Samaria.
Okay. Ndio.
Upande wa kusini kukawa na nchi inaitwa Yuda, mji mkuu Jerusalem.
Okay. Sawa sawa.
Hiyo ndio historia.
Okay.
Na kipindi hicho sasa ndipo alitumwa Nabii Eliya
Okay.
kwenda kuhubiri kaskazini mwa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu kule sasa walikuwa wanaabudu masanamu au Mungu Baali,
Okay.
ambayo imetajwa katika Qurani katika sura ya 37. Mungu anasema wa idhkala Eliasa, aliposema Nabii Eliasa, ndio Eliasa ndio huyo nani Elia, kuambia watu wake, ya kaum, enyi watu wangu, alla tattakun, je hamumuogope Mungu?
Elia. Okay.
Taabuduna Baalan, je mnamwabudu Baali? Watadharuna ahsana alkhaliqina, na mnamwacha mbora wa waumbaji. Hiyo ni Qurani katika surati Swafa ambayo ni sura ya 37, inazungumza tukio la Nabii Elia au Eliasa kwenda kuwakataza watu wanaoabudu Mungu Baali kule kaskazini mwa Israeli.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inaitwa Israeli wakati huo, upande wa kusini ikawa inaitwa nchi ya Yuda, mji mkuu Jerusalem. Lakini baadaye sasa ilipokuja utawala wa Babeli mwaka 586 wakawa wanatawaliwa tu sasa, hawakuwa na nchi tena.
Ndio.
Kwa hiyo walivyokuja Wababeli wakatawala, wakaja Waajemi wakatawala, wakaja Wagiriki wakatawala, wakaja Waroma wakatawala, nchi Israeli tena hakuna.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mwaka wa 70 AD ndio Waisraeli wakapigwa sana na Waroma, lakini bado walibaki pale.
Okay.
Sasa mwaka wa 134 baada ya kuondoka Yesu, kuna mtu mmoja anaitwa Bar Kokhba au Kiyahudi Bar Kocheba ambao wanamuita, huyu alianzisha uasi wa pili baada ya mwaka 70 AD.
Ndio. Okay. Okay.
Alipoanzisha uasi wa pili wa Bar Kokhba mwaka 134 AD, ndio Wayahudi sasa wakafukuzwa katika nchi ya Israeli.
Okay.
Wakafukuzwa, hawakutakiwa kukanyaga tena pale katika nchi ya Israeli ambayo ni Palestine kama tunavyosema sisi. Kwa mujibu wa Roma walivyokuja kutawala pale wakaita Palestine, wakawa wamefukuzwa. Kwa hiyo wengi wakakimbilia Arabuni.
Okay.
Ndio chanzo unasikia historia kwamba pale Madina kulikuwa kuna Wayahudi.
Okay.
Hawa wanaitwa Bani Qurayza, Bani Kainuka, Bani Nadhiri. Ni Wayahudi ambao walikimbia kipindi cha mashambulizi ya pili ya Roma wakati wa Bar Kokhba. Wengine wakaenda Syria, wengine wakaenda Irani, wengine wakaenda Ulaya, wengine wakafika mpaka Russia, wengine Ulaya Mashariki.
Okay.
Hawa ni Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi hawakuwa na taifa.
Okay.
Hawakuwa na taifa kipindi chote hicho. Wakawa wanaishi uhamishoni. Kwa hiyo wakawa wanahangaika sana ulimwenguni. Na nataka kuoanisha juu ya historia ya Wayahudi na Wakristo ambao ni makanisa ya kiroho leo unaona mpaka yanaegemea sana upande wa Israeli.
Okay. Yana bendera yao. Yana bendera yao.
Kwa hiyo Waisraeli wakawa hawana nchi, wanahangaika. Wakiwa Ulaya wanapigwa, wakienda Ulaya Mashariki wanapigwa, hawana nchi, wanatangatanga. Ila Wayahudi walikuwa na akili. Maana zamani Waisraeli walivyokuwa walikuwa wanavaa makanzu na mavilemba kama Waislamu.
Okay.
Ilipofika karne ya 16, kuna Myahudi mmoja anaitwa Moses Mendelssohn akaja na nadharia inaitwa Haskala.
Ndio. Okay.
Haskala ni nini? Ni nadharia inayosema kujipatanisha na utamaduni wa Magharibi.
Okay.
Kwa hiyo Wayahudi sasa wakaanza kuvua majoho, wakavua na vilemba, wakanyoa ndevu, wakabadilisha mpaka majina,
Okay.
wakachanganyikana na wazungu ili wanusurike, kwa sababu walikuwa wanawindwa kama swala. Ukijulikana wewe ni Myahudi popote pale unasakwa. Na ndio maana baadaye ilitungwa sheria inaitwa anti-Semitic.
Okay.
Sheria hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuwa protect wa Israeli, ambayo Ulaya nzima walikuwa watakiwi, wanapigwa kila sehemu wakienda.
Okay.
Na chuki hizi ziliendelea muda mrefu. Kwa hiyo Wayahudi wakawa hawana sehemu yoyote ile ya kukaa, hawana nchi, wanahangaika tu, hawana kwao, wanahangaika.
Hawana kwao. Okay.
Sasa lakini nao ni watu ambao wanajua mipango.
Okay.
Inasemekana hata mapinduzi ya Ufaransa, baadhi ya wachambuzi wengine wanasema walishiriki.
Okay.
Lakini baadaye sasa Wayahudi wakaja na mpango mwingine wa kuanzisha kitu kinaitwa komunisti.
Okay.
Kuna mtu mmoja anaitwa Karl Marx, ni Myahudi yeye.
Karl Marx naye alikuwa Myahudi, najuaga ni Mjerumani.
Alikuwa Myahudi. Ni Mjerumani, ni Mjerumani Myahudi ambaye yeye ndo aliandika ukomunisti.
Najuaga ni Mfaransa au Mjerumani. Okay.
Na ndio wajua Wayahudi si watu wa kawaida.
Okay.
Kwa hiyo akaandika ukomunisti akiwa na mwenzake Engels, sijui Mwingereza huo, wakaandika ukomunisti na kauli mbiu yao ikawa inasema la ilaha wal kaunu madda.
Mackenzie. Okay.
Hakuna Mungu na dunia imezuka yenyewe.
Okay.
Sijui umeelewa wewe. Kwa hiyo wakaja sasa, kama tuko Ulaya hapa hatuna amani, kila sehemu tunapigwa na Wakristo hawa ndio wanatutesa.
Sawa, nimekumbuka huyo Marx ndo anasema religion is an opium of the people, akimaanisha kwamba ni kama madawa ya kulevya kuwapumbaza watu wajisikie starehe sehemu ambayo ni tabu.
Ehe. Umeona huyu ni Myahudi huyu.
Okay.
Lengo lake unajua nini? Kuua Ukristo.
Okay. Sio Uyahudi.
Ah, Uyahudi wake anao.
Okay.
Kwa hiyo hapa ni vita dhidi ya Ukristo hapo sasa. Ndio akaja na nadharia hiyo na akatoa mifano mingi tu. Akasema mfano kuna mtu mmoja anafanya kazi ngumu.
Ndio. Okay.
Kwa mfano seremala analima, mikono imepasuka kwa kulima.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mfanyakazi, mpambanaji.
Okay.
Alafu kuna mtu mwingine kiongozi wa dini yuko kwenye nyumba ya ibada kanisani.
Ndio.
Kuna wanawake wazuri wanamwimbia kwaya, warembo, mwisho wa siku anapata sadaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Karl Marx anauliza sasa, kati ya huyu mkulima na mfanyakazi na huyu aliyeko kanisani ambaye anafanya ibada, anaimbiwa kwaya na wanawake warembo na anapata sadaka, nani anafanya ibada? Karl Marx anajibu mwenyewe, anasema bila shaka huyu anayefanya kazi ngumu huyu mpaka mikono inapasuka, huyu anafanya ibada.
Ndio.
Kwa hiyo dini ni chombo tu kimekuja kumlainisha ili mtu atawaliwe.
Okay.
Ndio akaja na nadharia kusema la ilaha wal kaunu mada, hakuna Mungu na dunia imezuka yenyewe tu.
Okay.
Akaeleza nadharia ya kuwepo na kuto kuwepo, kulikinzana kukazaa kuwepo.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri? Yaani kuwepo na kuto kuwepo kulikinzana ndo kukazaa kuwepo.
Ndio. Okay.
Sisi Waislamu na watu wengine wa dini tunasema kwamba dunia imeanzishwa na Mungu.
Ndio.
Sasa unaposema kuwepo na kuto kuwepo, kulikinzana ndo kukazaa kuwepo, mimi sijaelewa vizuri, kwa sababu kuwepo kama ni Mungu, kuto kuwepo nani huyu sasa?
Ndio.
Huyo kuto kuwepo ambao kulikinzana na kuwepo ndo kukazaa kuwepo.
Okay.
Kwa hiyo nadharia, huyu ni Myahudi akaja akakataa kuanzisha nini? Dini kwamba hamna.
Ndio.
Akaandika fikra yake ya komunisti.
Ndio.
Sasa Wayahudi kwa sababu wana akili wakaona sasa hii fikra tutaitumia wapi? Ulaya haiwezekani. Tutaipeleka wapi? Ndio wakapanga njama ya pili sasa.
Ndio.
Walivyochunguza wakafanya utafiti wao, wakajua kuna nchi moja kubwa sana Ulaya,
Ndio. Ndio. Okay.
kuna tobo pale.
Okay.
Kwa hiyo sasa Wayahudi wakaandaa mapinduzi ya Russia karne ya 16, 19.
Okay.
Ndio akatokea mapinduzi ya Kisovieti karne ya 19.
Okay. Okay.
Wakaenda wakampindua mfalme wa Urusi kule. Walivyompindua mfalme wa Urusi ndio wakaunda dola ya Soviet Union, umoja wa Kisovieti.
Okay.
Katika viongozi sita wote ni Wayahudi, na mmoja tu yule Karl Marx, mama yake ni Myahudi, babake ndio sio, labda ni mzungu.
Sio Myahudi. Ndio.
Lakini Wayahudi wanafuata nasaba kwa mama, hao wenyewe hawajali. Lazima sana baba wawepo. Kuna baadhi ya Mayahudi wanafuata nasaba kwa mama.
Okay.
Kwa hiyo ukizaa na Myahudi mtoto anakuwa Myahudi.
Okay.
Kwa hiyo wakapindua kule, wakaanzisha dola yao. Na ndio hapa kama tulikuwa tunazungumza kipindi kile, uelewe vizuri ni kwa nini wa Russia wako na Israeli.
Ndio. Okay.
Kwa sababu historia ya Russia ni Wayahudi.
Okay.
Ile fikra ya komunisti ni Wayahudi ndio waandishi, ndio mpango wao.
Okay.
Wakati wanakimbia Ulaya sasa hawana nchi, wanatafuta nchi nyingine waende kule wakapate stara, na kweli waliunda dola kubwa sana ya Usovieti, ikawa ni utawala mkubwa sana ambao utawala huu ulitawala sehemu kubwa sana ya ulimwengu.
Okay.
Na unakumbuka kipindi kile kukawa na vita baridi sasa baina ya magharibi na mashariki.
Ndio. Na mashariki.
Huku mashariki wako Warusi na kule magharibi wako wa Marekani na nchi za Ulaya wanapambana, dunia ikawa katikati.
Ndio. Okay.
Ni bahati mbaya iliyoje sasa kule Marekani ni Wayahudi vile vile pia wana control kule Marekani, na huku Urusi pia ni Wayahudi wana control. Na kuna watu husema sana mara nyingi kwamba unajua sasa hivi Roman Catholic wanatawala dunia. Roman Catholic hatawali dunia sasa hivi.
Okay.
Wanaotawala dunia ni hawa watu ambao hawa kwa kutumia mkono usioonekana wanadhibiti serikali ya Marekani.
Hawa Wayahudi. Okay.
Na ukichunguza kwa makini unaweza ukaona hata wakina Putin ni Wayahudi, hawa wakina Zelensky ni hao hao tu Wayahudi
Okay. Okay.
ambao wako Ukraine na kule Russia.
Ndio maana Wairani walistuka wakasema tukishirikiana na Urusi kwenye vita ya Israeli tutapigwa kwa sababu wao ni ndugu zao. Kwa hiyo sasa
Ndio.
wakawa kule Wayahudi wamejikita kule, lakini Wayahudi sasa huwa wana mipango.
Ndio.
Yaani tunasema hawapoi.
Ndio.
Bado wakawa Marekani wana control wao.
Okay.
Lakini kwa sababu wasizo za makusudi
Ndio.
wakaja kuvunja dola ya Kisovieti.
Okay.
Kwa nini wameivunja? Wameivunja ili sasa kuja kuunda taifa la Israeli.
Okay.
Vita ilienda vita baadaye, kumbe wana mpango wao mwingine.
Okay.
Lakini mkakati wa mbali sasa, baada ya kuvunja Usovieti, waje waanzishe dola ya Israeli, ambayo dola hii
Ndio.
mji wake mkuu utakuwa ni Jerusalem.
Okay.
Alafu dola hii itakuja kutawala ulimwengu mzima.
Waisraeli wanatawala ulimwengu mzima.
Kwa hiyo kuvunja Urusi walivunja kimkakati, ndio hao Mayahudi walikuwa Marekani ambao wana control serikali ya Marekani.
Okay.
Kwa hiyo sasa Russia imevunjika mwezi wa 5 Mei 1948 ndio taifa la Israeli linaundwa.
Ndio. Ndio. Okay.
Na usisahau kwamba kwa sababu Wayahudi ni wachache, ilibidi sasa waandae sasa watu wengine ambao watawasaidia katika vita vyao.
Ndio. Okay.
Na kiukweli Wayahudi wapende Wakristo.
Okay.
Ila sasa hawana budi tu washirikiane na Wakristo kwa sababu Wakristo wana nguvu,
Okay.
wawashirikiane nao, wawatumie ili kufikia malengo yao.
Okay.
Lakini usifikiri kwamba Wayahudi wanamwamini Yesu, hawamwamini Yesu. Wala usifikiri kwamba Wayahudi wanapenda. Na ndio maana ukiangalia katika vita ya Gaza makanisa yanavunjwa, wanapiga mpaka makanisa.
Okay.
Wayahudi hawajali hata Ukristo. Kwa sababu ukiangalia hata pale Israeli, wa Palestina ni Wakristo wengi sana.
Okay.
Lakini leo Wakristo hawa ambao ni Wazayuni ambao wako hapa Tanzania wanasupport taifa la Israeli bila kujali kwamba hata kanisa la Yesu la Nativity pale Bethlehem linaongozwa na Wakristo, lakini bado kuna dhuluma kubwa ambayo Wakristo mpaka kwenye miji ya Galilaya wanaondolewa na kunyang'anywa mashamba yao na kuuawa, lakini hawa Wakristo wa Kizayuni bado wanasupport State of Israel.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haya makanisa kama nilivyosema, ambayo leo unaona kwamba yana bendera za Israeli, haya ni makanisa ambayo yamepandikizwa na Wazayuni kwa lengo maalum kwa ajili ya kuwasaidia vita vyao katika kuenda kuunda the Greater Israel, Israeli kubwa.
Ndio. Ndio. Okay.
Kuna kitu kinaitwa Israeli kubwa ambacho tukizungumza katika kipindi cha kupita, ndio mpango uliopo duniani ambao ndio piga huo Marekani lazima isaidie Israeli, kwa sababu viongozi wengi wa Israeli ni Wayahudi.
Wa Marekani.
Wengi ni wao hawa Wayahudi.
Okay.
Japokuwa Marekani ni taifa la Kikristo.
Ndio.
Maana marais wengi wa Marekani wanakuwa Wakristo.
Ndio.
Kama wakina Trump, wakina Obama ni Wakristo.
Ndio. Ndio.
Lakini viongozi waandamizi wale wakuu wa majeshi, ma FBI, CIA, hata waziri wa mambo ya nje wa Marekani sasa hivi Yusuf Fabio nani yule, wote ni Wayahudi.
Okay.
Ambao hawa ni mainjinia ambao wanainjinia mipango yao ili kuweza kutengeneza kitu kikubwa. Sasa haya makanisa, nataka nitoe siri leo, kwa nini yanakuwa na bendera za Israeli kwenye makanisa?
Ndio. Ndio.
Je, dunia inaandaa mpango gani?
Ndio. Umesema yalianzishwa na Wayahudi. Sasa inakuja yawe Kikristo.
Ndio maana wanaitwa Wakristo wa Zayuni.
Okay.
Christian Zionism. Wana bendera za Israeli. Na kwa nini? Kwa sababu Wakristo hawa, kwa nini wanashirikiana na Wayahudi?
Ndio.
Haya makanisa yana itikadi.
Ndio. Okay.
Haya makanisa ya kiroho wanaamini kurudi kwa Yesu ulimwenguni.
Okay.
Sasa wao wana misheni yao vile vile. Kwa hiyo wanasema wakati Yesu atakaporudi Israeli, lazima wasapoti taifa la Israeli liwepo ili Yesu akija apate sehemu ya kufikia.
Ndio. Okay.
Ndio agenda ya makanisa haya. Kwa hiyo wanasapoti kwa mfumo huo. Kwa hiyo wanachukua hata misaada wanatoa, wanatoa pesa, mabilioni ya pesa.
Okay.
Hata serikali ya Israeli inapata pesa nyingi sana kutoka serikali ya Marekani.
Okay.
Mabilioni ya dola. Kwa lengo gani? Yesu akirudi akute tayari kwamba kuna maandalizi yashafanywa. Na ndio maana hata hapa Tanzania kuna mradi ulikuwa unaitwa Millennium Challenges.
Okay.
Mradi ambao ulikuwa una malengo ya milenia.
Okay.
Unajua maana yake?
Maana miaka 1000.
Millennium maana yake ni miaka 1000.
Ndio.
Miaka 1000 ya kazi gani? Katika kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa kwanza imetajwa miaka 1000 atakayetawala Kristo atakaporudi kutawala Yesu.
Okay.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Sasa Ndio huu mradi wa Millennium Challenge account ambayo iko New York. Tanzania tulikuwa tunapewa pesa sisi hapa,
Okay.
ambayo ina mpango huo wa kuandaa Yesu arudi. Inaitwa malengo ya milenia. Na Yesu akirudi kwa itikadi ya hawa Wakristo hawa wa kilokoli, makanisa ya kiroho yanasema Yesu atatawala miaka 1000.
Ndio.
Lakini Yesu atakaporudi kutawala miaka 1000 lazima akute watu wana umeme, watu wana maji, angalau wana maisha mazuri. Ndio maana Tanzania leo mna mradi wa umeme wa shilingi 27,000 vijijini huko, ambao ulianza wakati wa Kikwete, pesa kutoka Marekani, ukiwa na agenda hii hii ya haya makanisa ya malengo ya milenia ni miaka 1000 ya utawala wa Yesu hapa duniani.
Okay.
Elewa vizuri.
Sasa.
Kwa hiyo nakuelewesha uelewe, sio watu wanasema tu mradi wa malengo ya milenia, hawajui maana yake. Ndio nakupeni siri hizo muweze kujua.
Okay.
Kwa hiyo hayo yote ni katika mipango ya kumwandalia Yesu arudi. Ndio siri ya makanisa haya kuja kusapoti State of Israel, taifa la Israeli. Lakini sasa nataka niongee kitu kimoja
Ndio.
kuhusu jambo hili la kiroho.
Ndio.
Nataka unisomee kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 16 aya ya 2.
Ndio.
Na ninaposema Yohana nazungumza mwanafunzi wa Yesu.
Okay.
Anaitwa Yohana wa Zebedayo.
Ndio.
Huyu mwanafunzi ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu ambao walikaa katika msimamo wa dini
Kitabu cha Ufunuo sura ya sawa,
16:12. Na alipata shida nyingi kwa sababu huyu alifungwa Patmo. Patmo ni Cyprus. Kaskazini kuna Waturuki, kusini kuna Wagiriki sasa hivi. Kipindi hicho ni kisiwa tu ambacho kilikuwa ni karakana ya kutengeneza silaha za Waroma. Kulikuwa hakuna mtu. Kwa hiyo ukifanya makosa Waroma wanakuchukua na kutupa huko.
Okay.
Utaliwa na nyoka na mamba, utajijua mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo huyo Yohana wa Zebedayo alipoendelea kuhubiri imani ya Yesu, alikamatwa akatupwa Patmo, akafungwa, akawa ni mfungwa kule. Alipofungwa kule Patmo ndio akaota ndoto ya matukio ambayo hayana budi kutokea haraka.
Okay.
Na
Kumbe Ufunuo ni ya kutoka Patmo.
kutoka Patmo, hiyo Cyprus.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinazungumza matukio yatakayotokea mwisho wa dunia, ndio maana ya Ufunuo. Kinaitwa Revelation au ruya au ndoto ambayo aliota Yohana wa Zebedayo kuonyesha kwamba siku za mwisho zitakuwaje.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo katika ndoto ya Yohana wa Zebedayo aliona tukio kubwa, nataka nichambue kuhusiana na makanisa haya ya kiroho. Kuna jambo kubwa sana la kiutabiri katika hiyo Ufunuo wa Yohana 16:12, naomba unisomee ili wale wanaoandika waweze kupata faida.
Anasema, na huyo wa sita akalimimina bakuli lake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake akakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua.
Malaika wa sita, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo kuna mapigo 7 ambayo Mungu ataipiga dunia kabla ya sikukuu ya ile siku ya Mungu haijaja, ambayo kibiblia wanasema ni siku ya dhiki kuu au dhiki ya Yakobo.
Okay. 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 Okay.
Waislamu kipindi hicho wanaita kipindi cha fitna.
Okay.
Ni kipindi cha fitna ambapo hata Waislamu naona duniani watakuwa katika hali ngumu sana.
Ndio. Sasa wao watakuwa hali ngumu vipi wakati wao mambo ya Ukristo hayawahusu? Si watakuwa wao wanahusika na mambo yao ya Kiislamu?
Nao wanapigwa kwa sababu Waislamu nao, ili ije the new world order, lazima dini ziondolewe duniani.
Okay.
Yaani Uislamu uondolewe, Ukristo uondolewe, dunia inatengeneza dini moja.
Okay.
Watu watakuwa wanaabudu dini moja, watakuwa na Mungu mmoja, watakuwa na taratibu maalum. Nitaeleza kipindi kinachofuata sehemu ya utakapokuja kurekodi, tuone the new world order itakapoanza wanatakaje. Kwa hiyo Ukristo unatakiwa ufe.
Sasa Ukristo ufe vipi wakati tunaambiwaga Ukristo ndio unaokuja kutawala dunia zima, Uislamu unauliwa, sijui haya makanisa yote yanauliwa, linabaki kanisa moja na unakuwa ni Ukristo.
Ukristo nao haumo, hautakiwi.
Okay.
Katika mipango hiyo Ukristo hautakiwi. Na ndio maana ushauliwa, na ndio maana Ulaya sasa makanisani hakuna watu. Ule ni mpango maalum, sio bahati mbaya. Kwa hiyo Ukristo unatakiwa ufe kabisa.
Okay.
Kwa hiyo wakimaliza Ukristo watakuja na huu ni mpango uko chini ya serikali ya Marekani. Nitakusomea mimi kesho.
Okay.
Myahudi mmoja anaitwa Samuel Nani ameandika mpango huo.
Okay.
Kabla the new world order lazima dini saba duniani ziondolewe, Ukristo nao ukiwemo na Uislamu ukiwemo na Uafrika vile vile kama tamaduni inatakiwa iondoke,
Okay. Okay.
ili watu wabaki hawana dini, ndio waje na mfumo mpya duniani. Dunia itawaliwe sasa kwa jinsi wanavyotaka wao. Kwa hiyo hakuna Mungu, kwa hiyo kuna mpinga Kristo. Ukisema mpinga Kristo maana yake mtu anampinga Yesu au anampinga Masihi.
Ndio. Ndio.
Sasa kama huyu anapinga, na maana anapinga kila kitu.
Hata kubali Ukristo, hata kubali Uislamu, wala dini yote atakubali, atakuja na mfumo wake yeye. Tusome hilo andiko.
Anasema, na huyo wa sita kalimimina bakuli lake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake akakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua.
Kwa hiyo huyu malaika anamimina kitasa na amekuwa malaika wa sita.
Ndio.
Sasa na hapa namba 6 ina siri. Mimi sitaki kuzungumza kwa hizo namba zinakuwa 3, 6 6 6. Namba 6 katika maneno hayo ya kiutabiri na kindoto yana maana kubwa sana.
Okay.
Ndio namba ile wanasema ni 666. Na huyu malaika anakuwa wa sita, anamimina kitasa juu ya ule mto mkubwa Frati. Kitasa ni nini? Ni adhabu za Mungu.
Okay.
Ili njia itengenezwe kwa watu gani? Malizia andiko. Nataka kuna kitu nataka nikiweke vizuri hapo.
Mawio ya jua. Nikaona roho tatu, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua.
Hebu subiri. Ukisema mawio ni upande gani?
Mawio manake magharibi, mashariki.
Mawio ni mashariki.
Mawio si sehemu ya kuzama, sisi tunasemaga magharibi.
Machweo ni sehemu ya magharibi, jua linapozama.
Okay.
Mawio ni mashariki.
Okay.
Kwa hiyo kuna kitu kinatakiwa kifanyike pale mashariki ya kati.
Okay.
Kwa sababu Frati siko mashariki ya kati, Middle East.
Ndio.
Kwa hiyo lazima sasa kuna jambo litafanyika pale ili njia itengenezwe pale mashariki ya kati.
Okay.
Njia hii inatengenezwa kwa lengo gani? Kwa wafalme wakaao mashariki.
Okay.
Yaani watawala wa mashariki inatakiwa wadhibitiwe wote ili njia itengenezwe. Na mpango ulianza wakati wa George Bush alipovamia Iraki, akamuua Saddam Hussein, akaja na mpango unaitwa roadmap. Roadmap maana yake ramani ya njia.
Okay.
Kwa hiyo Bush alifungua mpango huu, Bush mtoto akaja na mpango unaitwa roadmap, akamuua Saddam Hussein ili njia itengenezwe.
Okay.
Lengo ni nini? Kudhibiti rasilimali za nchi ile na kucontrol. Na akasema kwamba Iraki ndio itakuwa ni mlango wa kuingiza demokrasia Mashariki ya Kati.
Okay.
Hotuba ya George Bush. Kwa hiyo huyu malaika anakuja kumimina kitasa ili njia itengenezwe kwa wafalme wa mashariki. Kuna matukio makubwa, endelea mpaka chini ile andiko mpaka 18, kuna kitu nataka nifafanue kidogo watu wapate faida.
13 inasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura.
Lakini katika wakati operation hizo zinafanyika, kutakuwa na roho tatu za uchafu.
Ndio. Za uchafu.
Roho hizi tatu zimefanana na vyura. Zinafanya kazi gani?
Zikitoka katika kinywa cha lile joka.
Roho ya kwanza inatoka kwenye kinywa cha nani?
Ndio. Cha joka.
Joka ni nani? Ukisoma katika Ufunuo 12:7 inasema huyo nyoka mwekundu uliyemuona ni yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Okay.
Kwa hiyo roho ya kwanza sasa itakuwa inatoka kwa Shetani. Ndio hilo grupu la kwanza ambalo halitaki dini, linataka kumtawalisha Shetani.
Okay.
Kwa hiyo linakuja na ushawishi duniani, kuja na mfumo mpya duniani, kuja kuweka mambo yao. Ndio roho ya kwanza hiyo ambayo inatoka kwa Ibilisi. Roho ya pili inatoka kwa nani?
Na katika kinywa cha yule mnyama.
Lakini roho ya pili inatoka katika kinywa cha mnyama. Mnyama kibiblia ni taifa.
Okay.
Roho ya pili sasa inatoka kwenye kinywa cha mnyama. Ukisoma Danieli 7 ile kuanzia mstari wa 15 nasema hao wanyama uliowaona ni mataifa makubwa yatakayotokea duniani.
Okay.
Kwa hiyo wanyama maana yake ni mataifa. Kwa hiyo kuna roho ya pili hiyo. Roho ya kwanza ya shetani ambayo ni Ibilisi. Roho ya pili inatoka kwa mnyama, kwa taifa fulani.
Okay.
Watakapovamia Mashariki ya Kati na kutaka kuleta mifumo yao, kuna taifa litakuwa linashinikiza mambo yake pale.
Okay.
Na taifa hilo linajulikana. Likisema tu duniani Israeli piga, inapigwa. Palestina chapa, tuwahamishe wote wapelekwe sehemu fulani. Lipo taifa sasa hivi linafanya kazi hiyo pale Mashariki ya Kati ambalo si lingine linaitwa USA.
Okay.
Ambaye huyu ndo baba wa Myahudi ambaye ndio anamcontrol hata Mwisraeli. Kila anachofanya, ndio maana Trump akasema pale Gaza anapataka ili ajenge makazi, na Wapalestina wanatafutiwa nchi nyingine ya kwenda sasa hivi. Ima waende Ethiopia, ima wapelekwe Misri au Jordan au nchi yoyote pale, wanatakiwa waondoke, piga ua. Ndio maana Myahudi anawatandika kweli kweli, anataka kuwaua mpaka njaa, lakini hatakiwi Mpalestina abaki pale. Lakini anasimamia mpango huo, yuko nyuma ya pazia Marekani.
Okay.
Ndio roho ya pili inatoka kwa mnyama. Roho ya tatu inatoka kwa nani?
Itatoka kwa yule nabii wa uongo.
Roho ya tatu itatoka kwa nabii wa uongo, ambayo huyu sasa wataalamu wanasema huyu ni mpinga Kristo,
Okay.
Masihi Dajjali.
Okay.
Na Mtume Muhammad anasema kabla ya kuja Masihi Dajjali kuna alama zitajitokeza duniani.
Miongoni kabla ya kuja Masihi Dajjali huyu mpinga Kristo, Mtume anasema Muhammad kwamba watakuja watu wengi sana wanajiita mitume na manabii.
Okay.
Wote watakuwa ni mitume hawa. Na leo wamejaa Tanzania, kuna mtume nani, mtume nani? Hawa wote wanafanya miujiza na wanafanya maajabu, lakini wote hawa wamo katika agenda ile ya dunia. Zote ni roho hizi ambazo ziko dunia sasa hivi kwa lengo maalum la kimkakati la kiulimwengu. Nabii wa uongo huyu ambaye wafuasi wake washaanza kuja, wanafanya miujiza, wanafanya kila kitu. Malizia andiko, kuna kitu cha msingi nataka nikieleze hapa ili watu waweze kupata faida kwenye andiko hilo, mpaka pengine nitakukwambia simama.
Sawa. Nabii na katika kinywa cha yule nabii wa uongo, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Naam. Kwa hiyo roho hizi tatu zinafanya kazi moja. Lengo lake ni nini? Ni kuwachochea mataifa kwa ajili ya vita ya mwisho ya dunia. Siku hiyo inaitwa ni vita ya Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo kuna uchochezi unafanyika duniani hivi sasa.
Okay.
Duniani Umoja wa Mataifa hauna kazi, mataifa haya watu hawasikizani, hawaelewani, vita viishi. Kuna uchochezi ambao sasa unakwenda kuyakusanya mataifa kwa ajili ya vita vikuu vya mwisho. Na hizi ni roho tatu. Roho ya kwanza inatoka kwa shetani. Roho ya pili kwa hilo taifa. Roho ya tatu kwa nabii wa uongo ambaye ni Dajjali, ambaye yeye watu wake washaanza kufanya kazi. Na Mtume Muhammad anasema hao wote wanajiita mitume na manabii, wapo sasa hivi wanafanya kazi. Malizia andiko kipengele kimoja ili inshallah tuone tuna muda kama utaturuhusu tuweze kuendelea au tutakatisha tuweze kuendelea katika sehemu nyingine.
Tazama, naja kama mwizi. Heri akeshaye na kuyatuza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Wakawakusanya hadi mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedoni.
Kwa hiyo ndani ya matukio yote haya ndio Yesu atateremka. Wakati anatokea anasema tazama mimi naja upesi. Ndani ya matukio haya.
Okay.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba huu ni utabiri wa siku za mwisho. Ndani ya matukio yote haya, si mto Frati unakauka, matukio gani yanafanyika pale, Yesu atateremka. Lakini wakati operesheni hizo zinaendelea, wakawakusanya watu mpaka sehemu ambayo inaitwa kwa Kiebrania Harmagedon. Harmagedon ni kaskazini mwa Lebanoni.
Okay. Kaskazini mwa Lebanoni, ile nchi kubwa.
Ehe. Au linaitwa bonde la Yoshafati, katika Biblia limeitwa hivyo.
Okay.
Sehemu hiyo ndio itapigwa na vita ya mwisho ya dunia. Vita ya kuu ya Mungu Mwenyezi itapiganwa hapo. Hata Waislamu wanaamini hivyo. Vita ya mwisho itapigana eneo hilo la Mashariki ya Kati. Ni maeneo hayo baina ya Lebanoni, Syria, Israeli, ndio ardhi ya vita vya mwisho kwa dini zote.
Okay.
Kwa hiyo mataifa yote yatakusanywa pale kwa ajili ya vita vikuu vya mwisho vya dunia ambayo itapigana hapo sehemu inaitwa Harmagedon. Lakini wakati huo matukio makubwa ambayo yanatokea katika ulimwengu ni matukio ambayo yatakuwa yanakusanya watu, ambayo lengo ni uchochezi, lakini kukuwa na malengo maalum na mikakati maalum ambayo lengo ni kuifanya dunia iwe isiwe sehemu salama. Kwa hiyo tunapozungumzia madhehebu ya Kikristo, sio madhehebu yote kwamba ni yako sawa sawa.
Ndio. Okay.
Na mimi kama Muislamu, hawa wanajiita mitume na manabii, hawa wana tatizo kwa sababu hata Yesu anasema, hebu nataka nisome aya moja kama muda haututoshi, tutamalizia nyingine.
Unatosha. Unatosha.
Tusome katika Luka 13:24, nianzie hapo.
Luka 13:24.
Naam.
28 anasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Naam. Yesu anasema jitahidini, fanya jitihada kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa sababu wengi watahitaji kuingia katika mlango huo, lakini hawataweza kuingia.
Ndiyo.
Endelea.
Wasiweze.
Naam.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie, yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako.
Yaani kuna siku watu watamfuata Yesu, Yesu Kristo kashakuja, wakasimama nje huko, wanagonga mlango, wanaambia Yesu tufungulie. Yesu anasema siwajui mtokako. Hao watu hao, Yesu anasema siwajui mtokako, lakini hao watu wana hoja za msingi. Wanasemaje? Hao watu wanasemaje?
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.
Hao watu wanamwambia Yesu, walikuwa na meza ya Bwana, tulikula na kunywa mbele yako.
Okay.
Nawe ulifundisha katika njia zetu. Njia maana zetu ni nyingi.
Okay.
Ndio maana Yesu akataja njia moja. Jitahidi kuingia katika njia mlango ulio mwembamba ambao ni njia moja. Ina maana njia zitakuwa nyingi.
Okay.
Ndio maana anasema nawe ulifundisha katika njia zetu, kwa maana ulifundisha katika dini zetu, katika madhehebu yetu.
Okay.
Yesu anasemaje? Maliza.
Naye atasema, nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Yesu anawafukuza, sema ondokeni kwangu nyinyi wote mlio wafanyaji wa udhalimu. Kwa hiyo wanajitambulisha kwamba wao walikula katika meza ya Bwana, kwamba ni wafuasi wa Yesu. Yesu anawakataa.
Okay.
Na ukisoma katika andiko lingine Yesu anasema katika Mathayo 24:24 anasema kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo. Soma hiyo hapo. 24:24 Mathayo.
Sawa.
Tuweze kupata faida hapo.
Mstari wa 24 anasema,
Naam.
kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza ikiwezekana hata walio wateule.
Kwa hiyo kuna baadhi ya makanisa yatakuwa ni ya uongo. Haya Wakristo wa uongo watafanya ishara na maajabu.
Okay.
Watafanya ishara na maajabu. Ndio kama leo unaona, umesikia watu wanapuliza mitungi, watafanya hivyo, watafanya miujiza mingine, lakini wanafufua watu. Kuna bwana mmoja simtaji kwa jina, kanisa lake anasema la ufufuo. Siku moja mama yake alikufa.
Okay.
Watu wakasubiri kuona mama anafufuliwa.
Okay.
Lakini mpaka mwisho wa siku tukaona ji imekaa kimya. Huyo bwana mwenye kanisa la ufufuo. Na sisi, mimi nilitegemea hata kiongozi wetu wa awamu ya tano aliyekuwa mpendwa angemfufua, maana tayari huyu kiongozi huyo alimpa hata sehemu ya utawala.
Okay.
Na tulikuwa tunampenda sana. Lakini bwana huyu wa ufufuo naona hakumfufua huyu bwana wa awamu ya tano ambaye yeye alikuwa ni kiongozi mpendwa wa nchi hii. Sasa tuseme kwamba hawa wote wanajiita mitume na manabii, wao ni sehemu ya ule mpango wa kusaidia hicho kitu ambacho kinataka kuwepo duniani, ambacho kinaitwa the New World Order, ambacho lengo lake ni kuyavuta mataifa yote yaende katika vurugu, yaende katika vita,
Okay. Okay.
ili dunia ipigane vita ya tatu ya ulimwengu, ambayo hii itapigana sehemu inaitwa Harmagedon, Kiarabu wanaita Harmajido. Sehemu hii ni kaskazini mwa Israeli, ambapo Bwana Mtume Muhammad anasema ndani ya machafuko haya ndio atajitokeza mtu anaitwa Imamu Mahdi.
Okay.
Imam Mahdi atakuwa ni kiongozi wa mwisho wa Waislamu duniani, ambaye yeye sambamba na Yesu atakuja kuunda dola ya Kiislamu ya mwisho wa ulimwengu. Sasa basi, aliposema Yesu kwamba katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwamba pale Mashariki ya Kati pale malaika akamimina kitasa, mto Frati ukakauka. Hii ina maana gani? Pale Iraki kuna mafuta,
Okay.
na mafuta na mali hii itakuwa ni chanzo cha vita kubwa Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati kuna siri kubwa, kama nilivyokuambia, kuna siri ya mali, mikakati na vita.
Okay.
Sasa kuhusu kukauka kwa mto huu, Mtume Muhammad ametoa hadithi imepokelewa na bwana mmoja anaitwa katika Sahihi Muslim, anaitwa Abu Huraira.
Okay. Ndiyo.
Nitaisoma hapa. Abu Huraira anasema kiama hakitosimama hata mto Frati utakauka.
Okay.
Yaani kiama hakitasimama mpaka mto Frati utakauka na kufunua kilima cha dhahabu.
Okay.
Ndani ya mto Frati itatokeza mali, mlima wa dhahabu.
Okay.
Wengine wanasema ni mafuta haya,
Okay.
black gold, dhahabu nyeusi wengine wanavyoita. Mtume anasema kiama kabla hakijasimama lazima mto Frati utakauka, patokee mlima wa dhahabu. Anasema watu watapigana kuhusu kilima hicho.
Okay.
Ndio Wamarekani wanavamia pale ili kutengeneza njia kama anavyosema Bushi, roadmap kwa ajili ya watawala wa mashariki. Mtume anasema watapigana kuhusu kilima hicho. Mtume anasema na katika watu 199 watauawa, na kila mmoja atasema labda mimi ndio nitakayeokoka. Hii hadithi amepokea Abu Huraira katika Sahihi Muslim akizungumzia kwamba kiama hakitosimama mpaka pale Mashariki ya Kati patokee ukauke mto Frati, patokee mlima wa dhahabu, kisha tokee vita kubwa sana,
Okay.
watu wakigombania mali ile. Na Yohana wa Zebedayo anasema malaika wa sita akamimina kitasa, mto Frati ukakauka ili njia itengenezwe. Kukawa na uchochezi mkubwa sana.
Vita hii ikapelekea vita ya tatu, vita ya mwisho wa ulimwengu ambayo itapigana sehemu inaitwa Harmagedon, ambayo ni pale Lebanoni. Kuna wale Hezbollah leo wanapigana, Syria kuna vita, Iran kuna vita, Israel kuna vita. Vita itaenea dunia nzima, ile vita kidogo kidogo inakwenda itaenea mwisho dunia nzima mpaka Yesu atakapoteremka, lakini itakuwa ni vita kubwa sana. Na Mtume anasema katika vita hii Waislamu watashiriki wakati Imam Mahdi.
Okay.
Jeshi la Kiislamu litashiriki katika vita hii kwa sababu Mahdi atakuja ndani ya matukio haya, ambaye yeye kazi yake ni kuja kusimamisha utawala wa Kiislamu, na misheni yake itaanzia Madina.
Okay.
Itaanzia Madina, atakuja mpaka Maka, atatawazwa kuwa kiongozi. Misheni yake ya kwanza itakuwa Israeli, kwenda kuteka pale, na aje ateke mpaka Ulaya ili dola ya mwisho ya Kiislamu isimame. Kwa maana kuja hapo sasa nitaanzia kuzungumza juu ya mtume, utabiri wake alivyosema. Ametaja mtume awamu 4 zitapita mpaka atakapokuja kiongozi anaitwa Imam Mahdi, ambao mtume anasema jina lake ni kama jina langu na jina la mama yake ni kama jina la mama yangu.
Okay.
Atazaliwa huyu mtu katika ukoo wa mtume kupitia watoto wa Fatima, ima Huseni au Hassan. Ali anasema al-Mahdiyu minna ahlul bait, huyu Mahdi ni katika kizazi chetu, watu wa nyumba ya mtume. Kwa hiyo nilikuwa naomba tusimame kwa siku ya leo.
Okay.
Inshallah Mungu akikujalia, pengine wiki ijayo tutazungumza juu ya taathira ya makanisa
Maanake kwa hilo hapo tulikuwa tunaongelea ni kwamba makanisa ya kiroho haya yameungana kusubiria kuja kwa Yesu mara ya pili.
bila shaka.
Okay.
Kwa hiyo kuna vita nyingi zitapiganwa hapa na mipango mingi itatokea hapa duniani unayoona sasa hivi duniani, na mikakati mingi ili kufika huko, ambayo sisi tunasema kwamba hayo hayafikii mwisho mpaka aje kiongozi wetu ambaye ni imamu anaitwa Mahdi.
Okay.
Mtume anasema kaifa antum, vipi nyinyi Waislamu mtakuwa idha nazala, atakapoteremka Isa ibn Maryam, Yesu mwana wa Maryam, mtakuwa katika hali gani nyinyi Waislamu?
Okay.
Wa imamukum minkum.
Maanake hapo mtume atakuwa bado hajaja. Mtume au naye mwishoni atakuja.
Mtume haji, atakuja ni wewe kiongozi wa Kiislamu ambaye anaitwa Imam Mahdi.
Okay.
Ndio Mtume anasema kaifa antum, vipi Waislamu itakuwa idha nazala, atakapoteremka Isa ibn Maryam, wa imamukum minkum, na lakini kipindi nyinyi Waislamu mtakuwa na imamu wenu ambaye ni Imam Mahdi, ambaye kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu atashirikiana na Yesu katika operesheni zake.
Okay. Okay.
Kwa hili tutalizungumza inshallah katika kipindi kingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie inshallah, wanaofuatilia chaneli hii waendelee kufuatilia, waendelee kusubscribe kama alivyosema ndugu yangu hapa, na kuendelea kupata faida, na wenye maswali wataendelea kupiga simu na kuulizia. Lakini tunaendelea katika historia ya kanisa sehemu ya tatu inshallah, kipindi kijacho nitaendelea kuzungumza.
Sawa.
Lengo ni watu waweze kupata faida.
Sawa.
Kwa hiyo kwa wale wanaofuatilia inshallah, namba ya simu ni 0714 82 91 91, 0714 82 91 91 au 0714829191. Kama ni namba ya Voda ni 0749 999 956, 0749 999 kwa maana 93 956. Namba ya Voda unaweza ukapiga ukaniuliza maswali, na support yenu ni jambo muhimu katika harakati, na kama nilivyosema katika kipindi kilichopita, sasa hivi tunahitaji vyombo vya kuhubiria, na Waislamu mpo hapa, fanyeni kazi ya Mungu tupate vyombo, msitume fedha kama mnaona kwamba kuna uzito. Tufanyeni mpango tupate vyombo tuweze kufanya habari ya midahalo hii, mambo ya comparative na kazi ya dawa iweze kuendelea. Kwa hayo machache, muendelee kusupport channel hii, muiunge mkono channel hii ili muendelee kupata mafundisho mazuri kutoka kwa hawa mabwana wasimulizi. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu mpaka wakati mwingine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.